Yes, ni katika tawi la Simba Igoma Mwanza ndipo ambapo bado nipo hapa kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, na sasa naungana na mashabiki wa Simba mbalimbali ambao wako hapa, kama ambavyo uliambiwa hapa kulikuwa na kikao, lakini mimi nikasema hapana, lazima tuwaulize mawili matatu. Kwanza wamejiandaaje na Simba Day, kwa maana ya kwamba sikukuu ya Simba, lakini pia hata ukiachana na sikukuu ya Simba, wao swala la usajili wanazungumza jambo gani? Wana furaha sana unavyoona, wanauzi. Bwana, tuambie kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Revocatus Matias Runyirija.
Revocatus, wewe mwae?
Mi ni Msukuma. Mi ni Msukuma.
Revocatus imetokaje huko kwa Wasukuma?
Yaani si Revocatus kwa Wasukuma ipo sana kule.
Mimi nakutania hivyo kwa sababu mimi mtani wa waya bana.
Mi Msukuma.
Sio kwamba umenikwepa.
Mi Msukuma.
Kwa nini unaipenda Simba?
Mi naipenda Simba kwa kuwa iko damuni. Simba inafaa, yani Simba ndio baba lao. Simba ndio baba lao.
Bila shaka mada yetu ushaielewa.
Ndio.
Je, wakati sahihi wa Simba kuachana na Ramadhani Mgunda na kuleta benchi nzima la ufundi ambalo Matola tu ndio yuko kwenye benchi.
Sawa.
Unafikiri ni wakati sahihi?
Yaani mimi niseme Mgunda naweza nikamhesabu kama mbunge. Mgunda. Unajua unapokuwa mbunge ukapewa zamana ya kuwa waziri, waziri wakati wowote unaweza ukashushwa cheo lakini utabaki kuwa mbunge. Mgunda ni mwana Simba, atabaki kuwa mwana Simba. Unapokuwa mwajiliwa wa sehemu yoyote, wewe usichague, na ukiwa mzuri usichague sehemu yoyote. Mgunda mahala popote, kama alivyokuwa anacheza uwanjani na mpaka sasa ndio anacheza hivyo. Yaani mahala popote ukimpeleka, ukitaka kumpeleka kwa wanawake yupo, ukimpeleka kwa watoto yupo, ukimpeleka kwa wakubwa yupo. Kwa hiyo Mgunda mahala popote Mgunda anacheza yani. Ndio raha ya Mgunda sasa.
Kwa hiyo unaona viongozi wamefanya sahihi kabisa.
Yaani wako sahihi. Alafu viongozi wa Simba huwa wako makini sana. Mimi nashindwa kuelewa watu. Hakuna uongozi wa klabu bora kama Simba unaweza ukabugi kwenye swala lile. Yaani viongozi wako sawa kabisa. Acha Mgunda arudi kwa wanawake, acha Mgunda arudi kwa vijana umri wa miaka 20, mahala popote. Tunapopishana na kocha, Mgunda yupo.
Papa John Raphael Bocco alikuwa nahodha akastaafishwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba, akapewa kocha wa timu ya vijana, lakini akasema a, msinitanie, ameibukia JKT Tanzania. Je, viongozi walikosea kumstaafisha Bocco au kumshirikisha, au una jambo lipi la kuzungumza kama shabiki?
Yeye moyo wa Bocco hatuwezi kuujadili. Kwa maana moyo wa Bocco na moyo wa viongozi, viongozi waliona Bocco kwa sasa tunatakiwa tumpe heshima yake, astaafu mpira kwa heshima. Lakini kwa kuwa moyo wake unamtuma kwenda kucheza mpira ila nguvu hana. Unajua kuna mtu unaweza ukaona Zidane ukimwona uwanjani anacheza unaweza ukasema huyu hapa sasa ni msajili. Lakini Zidane sasa hapo alipo amefikia, amesema mpira bado siwezi kufukuzana na vijana. Bado wameajiriwa vijana pale. Pale Simba sasa hivi kuna vijana pale. Kuna watu watatoka mapafu pale wanakimbizana na wale vijana.
Wanaita kikubwa uwe na dread. Simba kikubwa uwe na dread.
Sikiliza, vijana wanaona hata kwa Mungu maandiko matakatifu yameandikwa. Kwa Mungu vijana wataona maono, halafu wazee wataota ndoto. Kwa hiyo wazee waache waote ndoto, halafu vijana wataona maono. Wakiona maono wanaletea wazee, wazee ndio wanashauri sasa.
Kwa hiyo ni safi kabisa, vijana wakachape kazi.
Yaani wako sawa kabisa yani.
Lakini Yanga wanasema nyie ndio bado mna wazee kuliko wao.
Sikiliza nikwambie Yanga. Yanga wiki iliyoisha ile. Yanga Tasafu wametembelea pale. Wameorozeshwa wazee wote kupokea 20,000 kwa ajili ya wazee. Ile hela Tasafu si unajua? Mkono wa serikali umeshaingia pale.
Tasafu ni akaya maskini, sio wazee tena.
Watu Sasa ndio wale sasa wazee wale yani. Sijui kaya zao huko yani, sijui Zambia wapi kaya zao mimi sijawahi kufika. Kwa maana nasemea wazee.
Wazee wa Yanga kaa nani? Nani mzee?
Wazee wa Yanga.
Nani mzee?
Walituambia wao tena chama walituambia ni mzee. Sasa mimi nashangaa tena yani amekuwa kijana yani.
Lakini Chama, huoni kama Chama ni miongoni mwa sajili bora zilizofanywa na Yanga msimu huu?
Mimi sijaona. Kwa maana angekuwa ni bora Simba walikuwa naye miaka iliyopita, na maana walikuwa wanambakiza.
Amewapa ubingwa mara tatu.
Ametupa?
Ubingwa wa ligi kuu mara tatu.
Hajatupa, alikuwa hachezi Chama peke yake. Chama wametupa wachezaji wote, na wachezaji wale walikuwa wanalipwa.
Waliwahi kusema ukitaka kumshinda adui yako jitahidi uweze kuangamiza ubora wake. Yanga waliona kwamba ubora wa Simba upo kwa Chama, wakataka kuteketeza Simba wakachukua Chama. Ni kweli?
Si kweli. Si kweli. Ubora wa Simba hakuwa Chama. Ubora wa Simba kama unakumbuka hapa juzi juzi mechi za mwisho hizi kapigwa, yani alifungiwa mechi tatu. Kacheza hayupo, na bado kocha Mgunda akaona huyu hawezi kunipa matokeo, alimuweka benchi mechi karibia sita, akamuweka benchi. Hakuwepo na tulikuwa tunapata matokeo. Kwa hiyo Chama sio Simba, ila Chama alitoka Zambia kuifata Simba.
Haya bwana, bado kuna mtu hapo tunamalizana naye, alafu umetinga jezi kabisa.
Nipo vizuri kabisa. Ni mwaka huu tunajivunia. Unajua wana Simba tupo vizuri.
Kuna mtu aliniambia ukivaa jezi ya Simba hujaoa unaweza ukakosa mchumba. Hujakutana na kadhia hiyo?
Yaani kimsingi vazi hili kwanza ndio vazi pekee ambalo kimsingi linatakiwa liwe vazi la taifa. Yaani jinsi linavyoonekana tu hivi linapaswa liwe vazi la taifa. Kwanza halitoki kwenye ubora kama jinsi unavyoliona. Labda nianze kwa majina. Kwa majina anaitwa Mwalimu Ali. Mimi ndio afisa habari na vile vile ndio semaji la Kanda Ziwa au Ahmed Ali wa Kanda Ziwa.
Okay. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kabisa yani. Na ndio kauli mbiu ambayo tunatembea nayo wenyewe.
Unazungumziaje hilo?
Kama kawaida.
Unalisemaje? Ubaya umerudi wapi? Ubaya umerudi wapi?
Ubaya umerudi wapi? Wewe angalia vyombo tulivyovishusha. Yaani vyombo tulivyovishusha si vya kitoto. Tumekuja tumepania kabisa yani. Yaani na tumeamua. Unajua misimu hii mitatu yote tumepoteza ubingwa kwa sababu ya uzembe uzembe fulani tu, mdogo tu. Ila sasa hivi tumedhamiria. Bosi Mo amedhamiria na sisi mashabiki pia tumedhamiria. Ndio maana tumejipanga vizuri kwa ajili ya timu yetu.
Sawa. Vipi, una maoni gani?
Naam.
Juma Ramadhan Mgunda hayupo tena kwenye benchi la ufundi la Simba. Je, hili kwako kama shabiki umelipokeaje?
Kimsingi siwezi sana nikasemea nikaenda kinyume na viongozi wangu, ila ni kama vile hatujamtendea haki kwa sababu Juma Mgunda alifanya vizuri sana katika misimu yote miwili ambayo tulikuwa tukimpa hiyo timu kipindi ambapo timu imefeli. Tukiangalia kwa mfano katika msimu uliopita kuna vitu vinne ambavyo mimi kimsingi naweza nikavizungumzia ambavyo ni vya kipekee kwa Juma Mgunda. Jambo la kwanza, mabadiliko ambayo alikuwa ameyafanya kwenye kikosi. Unajua timu yetu ilionekana kama vile ni timu mbovu. Yaani kila mmoja alikuwa anasema timu mbovu, timu mbovu, lakini mabadiliko aliyokuja kuyafanya Juma Mgunda haswa kwa kuwaamini vijana ambao walikuwa wanatembeza boli, hakika Simba ilionekana ni Simba imara sana. Lakini kuna swala jingine ambalo ni la pili, saikolojia. Saikolojia ya wachezaji aliishinda. Yaani sisi wachezaji wetu wengi walikuwa morali hawakuwa nayo, lakini yeye saikolojia aliweza kuishinda. Na hii ilimsaidia hata alipokuwa ipo Coast. Coast tulikuwa tunaiona ilikuwa ina perform vizuri kwa sababu saikolojia alikuwa anawatreat wachezaji kama vile watoto wake. Anawatreat kama washikaji zake. Tunaangalia Mourinho jinsi alivyokuwa na wini katika timu zake. Kuona Juma Mgunda alikuwa na wini sana kisaikolojia kwa hawa wachezaji. Na swala jingine la tatu ambalo Juma Mgunda aliweza kuwini vizuri kwenye timu yetu ni matokeo sahihi kwa kipindi sahihi. Wewe angalia timu kama Azam ilivyokuwa na ubora wake, lakini ililala. Tuliipiga magoli ya kutosha. Kwa hiyo tayari matokeo tulipata matokeo sahihi zaidi ya mechi zote zile za kipindi cha mwisho aliweza kuperform vizuri. Kwa hiyo Juma Mgunda alikuwa ni kocha stahiki kabisa na ambaye anawaamini vijana na alisimamia vizuri. Kwa hiyo yupo vizuri na alikuwa bado yupo vizuri. Swala jingine alipelekea kupunguza gharama za kwenye klabu za matumizi. Unajua Benchika alikuwa anatumia zaidi ya milioni 100. Yaani hiyo unakuta ni kwa mwezi pamoja na mshahara na vitu vingine zaidi ya milioni 100. Lakini Juma Mgunda kwa kiasi kidogo tu ambacho alikuwa analipwa, lakini timu iliweza kusimama vizuri. Kwa maana hiyo Juma Mgunda hajatoka kwenye benchi, ila ametoka kwenye benchi.
Ametoka?
Kama ametoka kwenye benchi anapaswa arudishwe kama mshauri kwenye klabu yetu, au awe hata mkurugenzi.
Hayupo. Mkurugenzi au?
Akiwa mkurugenzi ndio mahali pake, kwa sababu tunafahamu mambo ya Juma Mgunda jinsi alivyo, yupo vizuri sana yule mzee. Lakini vile vile tunawapongeza viongozi kwa kuleta makocha wengine na benchi jipya waweze kufanya tu vizuri, na tuna mategemeo mazuri kabisa kwa ajili ya klabu yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, ndivyo ambavyo tumetamatisha hapa katika tawi la Simba Mwanza Igoma. Mimi ni Geoffrey Kobeto ndio nilikuwa nakuletea kila kitu hapa. Kama huja subscribe Ayoma Media, basi huu ni wakati wake. Asante, hadi wakati mwingine.